Huo hasa ndio msingi muhimu wa serikali ya nane ya serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, kuona kwamba kila mwananchi anapata fursa ya kwenda kutibiwa na fedha isiwe ni kikwazo cha mwananchi kukosa tiba.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imeandaa kongamano la ufadhili wa afya Zanzibar ambalo lina lengo la kubadilishana mafunzo na uzoefu ili kuhabarisha maendeleo na utekelezaji wa mkakati wa ufadhili wa afya Zanzibar ambalo limefanyika Golden Tulip uwanja wa ndege. Akifungua kongamano hilo, Waziri wa Afya Nassor Ahmed Mazrui amesema kuwa wameamua kutengeneza mpango maalum ambao utaweza kutoa fursa ya njia nyepesi katika kutoa huduma ya afya kwa kila Mzanzibari, pamoja na kuhakikisha mpango huu utaweza kusaidia watu wote kupata huduma ya afya bila malipo.
Mpango huu utaweza kusaidia sana watu wote waweze kupata huduma ya afya. Kama mnavyojua kwamba huduma ya afya kwa sasa hivi tatizo kubwa ni kwamba polisi yetu ni kuona kwamba kila Mzanzibari anapata afya, huduma ya afya bila malipo. Lakini je, ni kweli hiyo ndio hali ilivyo huko chini? Nasema hapana. Tunataka kila mtu anakuja kwenye kituo cha afya atapata huduma za afya na mambo mengine anachangia. Lakini imejitokeza kwamba mwananchi anapokuja katika kituo cha afya hana fedha za kuweza kujikimu katika masuala ya afya, anaondoka pale, vipimo alitakiwa afanye havikutimia, dawa zitakiwa atumie hazikutimia. Kwa hivyo anaambiwa kwamba anachangia, lakini kwa kweli anapoondoka pale haendi kuchangia, anakwenda kulala, anapona kwa rehema ya Mungu, au anachemsha majani na kunywa, siku zinakwenda. Hatutaki hivyo. Tunataka kila mwananchi afike katika kituo cha afya apate huduma za afya kwa ukamilifu wake. Kwa hivyo swala fedha isiwe ni kikwazo cha mgonjwa kwamba asipate matibabu stahiki.
Kupitia kongamano hili pia litasaidia kuleta mikakati mipya ya kuendesha na kuendeleza mikakati ya kukuza afya kwa Zanzibar. Waziri pia amehimiza na kuwasisitiza wazazi kuhakikisha wanawapeleka watoto kuanzia umri wa miaka 0 hadi 5 kupata chanjo ya surua ili kupunguza makali ya ugonjwa huo.
Shurua Zanzibar zimeanza na tumeanza swala zima la chanjo. Kwa bahati mbaya, baada ya kuingia uviko 19 COVID-19, wananchi wengi waliacha fursa ya kupeleka watoto wao kwenda kuchanjwa katika vituo vya afya. Watu wote wakawa wameelemea mambo ya COVID-19, tukasahau kwamba watoto wetu hawachanjwi kama inavyotakiwa. Kwa hivyo utakuta viwango vya chanjo vimeshuka kutoka asilimia 75 mpaka 50. Kwa hiyo basi tukaanza upya kufanya kampeni mpya ya kuona tunachanja watoto wote. Kwa hivyo tunatoa wito watoto wote mwaka 0 mpaka 5 wende wakachanjwe. Na vile vile wazee ambao wanapata shurua visa hivi wajitenge, wasikae na watoto wao, kwa sababu homa ni kali na inasababisha vifo na ulemavu. Kwa hivyo shurua zipo Zanzibar na tunafanya kila hila. Wale ambao wanakuja Mnazi Mmoja au hospitali na shurua tunawatenga na tunapatia matibabu yao stahiki, lakini tunaendelea na chanjo kwa watoto na tunatoa wito kwamba watoto wote wachanjwe, watoto wote wachanjwe chanjo zote.
Dr. Faiza Abasi ni meneja mipango wa ofisi ya Pharma Access Mnazi Mmoja amesema kuwa mkakati huu utasaidia kuratibu mpango mzima wa bima ya afya. Halikadhalika, kupitia mkakati huu utasaidia kuleta mageuzi katika kusogeza mbele huduma za afya kwa upande wa Zanzibar.
Mkakati huu utasaidia kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma bora za afya. Tunashirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mkakati ambao utatoa mapendekezo ya kuchangia huduma za afya. Katika mkakati huu pia utaelezea utaratibu wa bima ya afya, lakini pia utaelezea Mpango mzima wa kutengeneza mfuko wa usawa kwa wale ambao watakuwa hawawezi kulipia huduma za afya.
Kwa upande wake, mkuu wa sera za kijamii tokea UNICEF Diego Angemi naye ameeleza kuwa mipango yao ni kuhakikisha vijana, watoto wanapata huduma ya afya kwa uhakika kama wanavyopata huduma nyingine.
This health financing strategy is incredibly important and timely because it comes at a time when we see imbalances in resource utilization within the health sector, a sector which is essential to ensure that nobody gets left behind, that every young boy or girl, young woman and man grow up to be the best that they can be, healthy, well-educated, and empowered to contribute to the development of the country. Now, in the health sector, we have witnessed a number of inefficiencies, just like many other sectors that deliver basic services. Inefficiencies driven by the inability to put resources to the best use.
Dr. Salim Slim, mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya, amesema serikali ina dhima kubwa ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa uhakika na kuhakikisha wanalifanyia kazi suala la bima ya afya kwa Wazanzibari wote.
Hii forum inataka kuhakikisha kwamba kila mwenye uwezo wa kuchangia anachangia kwa kumsaidia mwananchi wa chini. Lengo kuu la Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma, hasa kwenye hii huduma ya afya. Na kuweza kufikia hilo, inaamini kwamba kila mwananchi mwenye uwezo achangie kutokana na stahiki, ili yule aliyekuwa chini ambaye hii huduma inamhusu zaidi aweze na vile vile kufarajika. Serikali kama taasisi mama inatengeneza mazingira rafiki kwa wafanyabiashara na sekta nyingine zozote za binafsi kuweza kuongezeka kipato chao. Sasa ndani ya kile kipato kuna mchangio fulani wanachangia kwenye huduma ya afya, na huku ndo tunakotaka kwenda. Kwa hivyo hii ni moja katika vision ya kuboresha uwezo wetu wa kutoa huduma za afya kwa Wazanzibari wote, ambaye hakuna mwembamba, mrefu, katikati, ukiwa na dini, hatutizami kwenye swala la itikadi. Tumejenga hospitali 11 kuongeza hiyo huduma, lakini vile vile tunataka kushuka chini kwenye vituo vyetu hivi vya community vya primary health care kuhakikisha hii service inakwenda chini, ili sasa tuwe na taifa ambalo lina afya. Na cha umuhimu zaidi, mwananchi yoyote atakayeamua leo haipo katika hali nzuri akenda kwenye kituo chetu cha afya cha aina yoyote, basi kuna uhakika wa kupatikana service ambayo mtarajiwa anaitarajia.
Kongamano hilo limeshirikisha mashirika na wadau kutoka maeneo tofauti ikiwemo UNICEF, PAI, WHO, USAID pamoja na madaktari ambao kwa pamoja walijadili njia za kufikia malengo ya kiafya kwa Zanzibar ikiwemo kukuza ujumuishaji, uwazi, uwajibikaji, ushiriki wa jamii na ushiriki katika utoaji maamuzi katika masuala ya afya katika ngazi zote, kuongeza idadi ya kutosha ya wafanyakazi wenye ujuzi katika ngazi zote za mfumo wa utunzaji wa afya. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako chini ya video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.